Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema mkuu wa majeshi na majenerali wengine watano wa Myanmar lazima washtakiwe kwa mauaji ya kimbari dhidi ya Warohingya. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kukutana na Rais wa Marekani Donald Trump kuzungumzia biashara na vita dhidi ya ugaidi. Mwanasiasa mkongwe wa Marekani John McCain alifariki dunia siku ya Jumamosi kufanyiwa mazishi ya kitaifa. Na katika habari za michezo usiku huu, je, Spurs kupeleka kilio OT? Jose Mourinho anakabiliwa na mtihani mgumu wakati akiwakaribisha Spurs kwenye mchezo wa ligi kuu ya England unaoanza takriban saa moja kutoka sasa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kamati maalum ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa ikichunguza ghasia nchini Myanmar imeshutumu jeshi la nchi hiyo kwa mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita. Hii ni katika ripoti ya kina waliotoa leo kuwataka wakuu sita wa jeshi kukabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa mashambulio yaliyoua maelfu ya Waislamu wa jamii ya Rohingya na kuwalazimu mamia ya maelfu kukimbia. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wamepitia milango mingi kufikia hapa wakijaribu kuzuia kufunguliwa mashtaka. Jeshi limekuwa likibana habari kuwahusu wa Rohingya kuficha ukweli, lakini palipo na moshi hapakosi moto. Ripoti hii imetoa maelezo ya kina ya uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya halaiki. Jambo la kustaajabisha kuwa wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamewataja kwa majina wale wanaoshukiwa kuhusika na uhalifu huo, lakini kamati ya uchunguzi imesema kuwa imepata ushahidi wa kutosha wa kuhusika kwa jeshi na majina ya viongozi wakuu wa jeshi yakatajwa.
The mission has concluded that criminal investigation and prosecution is warranted, focusing on the top Tatmadaw generals in relation to the three categories of crimes under international law: genocide, crimes against humanity, and war.
Ujumbe umeafikiwa kuwa kuna haja ya kufanya uchunguzi na kufunguliwa mashtaka dhidi ya wanajeshi wa Tatmadaw na majenerali wao kuhusiana na aina tatu za uhalifu: mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita.
Zaidi ya raia 700,000 wa Rohingya wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulio hayo na kuishia nchi jirani ya Bangladesh, katika inayotazamiwa kuwa mojawapo ya kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani. Maafisa waliwazuia Umoja wa Mataifa kuingia nchini humo kufanya uchunguzi, lakini wachunguzi wamesema kuwa walifanikiwa kuwahoji zaidi ya waathiriwa 857 kutoa ushahidi wao pamoja na picha za satellite na nyaraka za serikali kufikia uamuzi wao.
They showed me their scars, they showed me what had happened to them.
Wamenionyesha makovu yao, wamenionyesha yale yaliyowapata.
I could just see from their bodies, and others, these people were deeply, deeply wounded.
Hawa watu kweli wameumizwa vibaya, na unajua hapa hatupiganii kutendea haki waathiriwa tu, tunataka kuepusha maasi ya siku za usoni.
You know, it's not only about justice for victims, but it's also deterring future activity. If you allow this to go without any kind of sanction, then every army in the world will think they can do this.
Ukiachia hii kupita bila kuchukua hatua zozote za kibinadamu, basi kila jeshi duniani itafikiria linaweza kufanya hivyo pia.
Na shutuma hizo hazikuishia hapo. Pia kidole cha lawama kimeelekezewa kiongozi wa raia Aung San Suu Kyi ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliyejikuta akisutwa na jamii ya kimataifa kwa kushindwa kuwalinda Waislamu hao wa Rohingya. Serikali ya Myanmar na jeshi imekanusha abadan madai hayo kuwa iliwalenga Waislamu wa Rohingya na kusisitiza kuwa walikuwa wanadhibiti tishio kwa usalama wa taifa. Lakini Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi kuwa kiburi cha kutoadhibiwa kimeenea katika mfumo wa sheria wa nchi hii na njia pekee ya kupatikana haki ni kufikisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Pia kamati hiyo imependekeza kuwekewa vikwazo vya silaha kwa nchi na vikwazo dhidi ya wote walioshutumiwa kuhusika. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi BBC Swahili, bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Myanmar.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mbunge na msanii wa Uganda Bobi Wine ameachiliwa huru kwa dhamana pamoja na washtakiwa 32 wengine wanaoshtakiwa kwa kosa la uhaini. Alikuwa akitembea kwa magongo. Mwanasheria wake pamoja na ndugu wamesema alipigwa vibaya wakati alipokuwa kizuizini. Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi alikamatwa kufuatia madai ya kurushia mawe msafara wa Rais Museveni wakati wa uchaguzi mdogo. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel amelaani wimbi la mashambulio yanayofanywa dhidi ya wahamiaji katika mji wa Chemnitz uliopo mashariki. Kundi moja lilianza kuwashambulia watu lililowafikiria kuwa sio Wajerumani baada ya chama kinachofuata siasa kali za mrengo wa kulia Pegida kutoa wito wa kufanya maandamano kupinga kifo cha Mjerumani mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 35. Papa Francis amewashauri wazazi kufikiria kupata msaada wa kuchunguza hali za akili za watoto wao ikiwa wataonyesha dalili za mapenzi ya jinsia moja wakiwa bado wadogo. Akitokea Ireland kuelekea nyumbani, Papa aliulizwa kitu gani angependelea kusema kwa baba mwenye mtoto anayependelea mapenzi ya jinsia moja, na akasema inategemea na umri wa mtoto. Rais wa Marekani anakutana na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika ikulu ya White House kujadili masuala ya biashara na usalama. Kenya inapanga kufanya mazungumzo yanayolenga mafanikio zaidi katika soko la bidhaa zake kwa Marekani pamoja na ufadhili wa miradi yake mipya ya miundombinu. Kenya inatarajia kuanza safari za moja kwa moja za ndege kwenda New York. Rais wa Kenya anakuwa miongoni mwa viongozi wa awali kabisa kukutana na Rais Trump baada ya Rais wa Misri na Rais wa Nigeria. Tuangalie sasa kwa undani kabisa biashara kati ya Kenya na Marekani kwa ufupi. Kenya na Marekani zinafanya biashara yenye thamani ya dola bilioni 1.5 za Kimarekani. Kenya ni nchi ya 85 duniani kuingiza bidhaa zake kwa wingi nchini Marekani. Watalii wengi kutoka Marekani huingia Kenya kila mwaka, na Kenya inalenga kupata ufadhili wa miradi yake mipya kati ya mji wa bandari ya Mombasa na Nairobi yenye thamani ya dola bilioni 4.5. Tuangalie swala hili basi kinaganaga, twende katika studio zetu za Nairobi. Tunakutana na mwandishi wetu Zawadi Mudibo, mwandishi wetu wa masuala ya biashara. Zawadi, Marekani nchi kubwa, tukitizama wanapokutana na rais wa Kenya, hizi biashara katika hizi nchi mbili, Kenya si kubwa kama Marekani, zina usawa wowote kweli?
Naam, shukran na Salim na kupata kwa njia iliyo mufti kabisa, na nitakueleza ni kwamba Kenya na Marekani vile vile wote wawili wanafaidi katika mazungumzo haya ya kibiashara, na kwa kugusia tu ni kwamba iwapo umeweza kuangazia bara la Afrika, kumekuwa na mwingilio mkubwa sana wa taifa la Uchina hasa katika uwekezaji katika muundombinu, na ukiangazia taifa la Kenya hasa takriban zaidi ya 50% ya mapato ambayo Kenya iliweza kupokea hasa katika mikopo ili kuweza kufadhili bajeti mwaka jana iliweza kutoka nchini Uchina. Kwa hivyo Kenya na Marekani vile vile wangependa wawe na ushirikiano wa karibu vile. Ndiposa na imani ya kwamba rais wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Marekani Donald Trump wangependa hasa kuweza kujadili masuala ya jinsi ambavyo Marekani inaweza tena kuwa na mstari wa mbele, kuwa katika mstari wa mbele katika uwekezaji barani Afrika, na vile vile Kenya ikiwa ni taifa ambalo lina mshiko kabisa kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Lakini ukitizama kwa hiyo Zawadi hapo, Kenya ipo katika nafasi nzuri, maanake China inataka kuja Kenya na sasa Marekani nayo inaonekana inaonyesha nia.
Naam.
Kwa hiyo Kenya ndio inanufaika. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo Uhuru labda atamwambia Trump ni nini?
Nina imani ya kwamba swala zima la uhusiano hasa kutokana na biashara ile ya AGOA litaweza kuangaziwa. AGOA ni mpangilio wa kibiashara ambao unaruhusu mataifa kama Kenya kuweza kuuza bidhaa zake Marekani pasi na kutozwa ushuru, hivyo kwamba ni soko ambalo ni la juu zaidi. Katika takwimu za kiuchumi mwaka jana tuliweza kuona kwamba zaidi ya dola milioni 500 ziliweza ilikuwa ni biashara au kima cha biashara kati ya Kenya na Marekani katika mfumo huo wa AGOA, na nina imani ya kwamba Rais Kenyatta angependa hasa Kenya iweze kupata nafasi ya kuweza kufanya biashara na Marekani pasi na vikwazo vingi.
Zawadi, ukitizama sera ya biashara ya Donald Trump ni ya kulinda masoko yake.
Naam.
Wataweza kuzungumza na kuelewana na Uhuru Kenyatta kweli?
Nina imani kutakuwepo na mwelewano kwa kuwa jinsi ulivyotaja ni kwamba Donald Trump angependa kulinda biashara. Tumeweza kuona katika kimombo akisema kwamba America First. Na lakini katika bara Afrika kumekuwa na mazungumzo ya biashara ambayo yanataka kuipa bara la Afrika soko huru. Kwa kimombo inatajwa kama Continental Free Trade Area. Hivyo kwamba Marekani imeweza kuwa na tumbo joto kuhusiana na mshiko huu wa kibiashara barani, na hivyo wangependa wapate mwingilio. Hivyo nina imani ya kwamba kwa yote na vyote Marekani inamhitaji Kenya zaidi ya jinsi ambavyo Kenya inamhitaji Marekani, hasa ikiwa Kenya ni mwingilio katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Asante sana Zawadi, tai nzuri hiyo. Shukran sana Zawadi Mudibu huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Baadaye kidogo katika Dira ya Dunia tutatupia macho gereza moja nchini Sierra Leone ambalo limejaa wafungwa wa kutoka enzi za vita vya wenyewe kwa wenyewe zaidi ya miaka 15 iliyopita. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kamati maalum ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa ikichunguza ghasia nchini Myanmar imeshutumu jeshi la nchi hiyo kwa mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita. Rais wa Marekani anakutana na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika ikulu ya White House kujadili masuala ya biashara na usalama. Naam, imethibitishwa na kuwa seneta wa Marekani aliyefariki dunia siku ya Jumamosi kutokana na saratani ya ubongo, John McCain atafanyiwa mazishi ya kitaifa. Atapewa heshima isiyo ya kawaida kwa mwili wake kulazwa katika eneo lenye afisi za serikali ya Marekani, yani US Capitol Hill mjini Washington. Atafanyiwa misa ya kumbukumbu katika kanisa kubwa la kitaifa la Cathedral mjini Washington kabla ya kuzikwa katika chuo cha wanamaji cha Annapolis, Arizona, ambapo alihudumu kama seneta. Alex Muridhi anaangazia maisha yake.
John McCain alikuwa ni mwanasiasa mwenye msimamo, mzalendo, mwaminifu kwa nchi yake na aliipigania pasipo kujali yatakayompata binafsi. Akiwa kijana ambaye alikuwa ni rubani wa jeshi la wanamaji, ndege yake iliangushwa Hanoi, akahojiwa na kuteswa. Waliomteka walitambua nafasi nzuri ya propaganda iliyojitokeza wakati babake alipofanywa kuwa kamanda wa majeshi ya Marekani Vietnam, na wakawa tayari kumwachilia. Lakini ingawa alikuwa amepigwa mno, alikataa kuachiliwa kwa misingi hiyo. Aliporudi nyumbani, alitambuliwa kama shujaa wa vita na akaingia katika siasa. Katika muda wa miaka 35 aliwawakilisha wafuasi wa chama cha Republicans katika bunge la wawakilishi, lakini alikuwa huru sana. Pengine aliikosoa serikali ya Washington, lakini aliiheshimu pia. Na mwaka 2008 aliteuliwa kama mgombea urais wa Republican. Lakini kampeni yake ikawa na makosa na alikosolewa kwa kumchagua Sarah Palin kama mgombea mwenza. Hatimaye alishindwa kihistoria na Barack Obama.
Natumaini matokeo yangelikuwa ni tofauti, marafiki. Safari ilikuwa ngumu tangu mwanzo.
Katika siasa kali za Marekani ambazo ni za mgawanyiko pia, wakati wote heshima ilikuwepo kati ya Rais Obama na John McCain. Lakini sio siku zote Donald Trump alimwonyesha McCain heshima.
Yeye ni shujaa wa vita kwa kuwa alitekwa. Mimi nawapenda watu ambao hawakutekwa. Nasikitika kuwaambia hivyo.
Ushawishi wake ulikuwa wazi hata mwishoni mwa muda wake. Baada ya upasuaji wa ubongo, aliingia katika bunge la Senate na kuzuia juhudi za Donald Trump kutupilia mbali mpango wa afya wa Obama kwa kuukataa. John McCain alikuwa mpiganaji mpaka mwisho na aliishi kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyotazamiwa ilipogunduliwa ana saratani ambayo iliendelea kuzidi. Familia yake ilielezea kama kawaida alikuwa na nguvu za kufanya uamuzi, lakini akaamua kuacha kuendelea kupata matibabu. Lakini alikuwa ni mtu ambaye kamwe hakukata tamaa katika siasa au katika vita vyake mwenyewe vya kibinafsi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, Seneta John McCain huyo. Mji wa Raqqa ulipata umaarufu sana duniani kama ngome kuu ya wapiganaji wa Islamic State. Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya asilimia 80 ya mji huo umeharibiwa kabisa katika kampeni inayoongozwa na Marekani kukabiliana na wapiganaji hao. Tangu Oktoba mwaka jana, wenyeji wameanza kurejea mjini humo taratibu, kama Dayo Yusuf anavyotuarifu.
Umm Luai anajiandaa kurudi nyumbani. Yeye pamoja na watoto wake 9 wameamua kurudi mji wa Raqqa nchini Syria. Wamekuwa wakihamahama kwa takriban miaka 5.
خيمة صار لهم أسبوع.
Baadhi ya jamaa zetu hawakuweza kupata vyandarua. Hali ilikuwa mbaya sana katika kambi, lakini ndio maana tunarudi nyumbani. Ukiona nyumba yetu utashangaa sana tunarudi kwa nini. Lakini hapa hatuna raha kabisa. Afadhali huko, angalau kuna hiyo nyumba.
Ni mwendo wa saa 2 tu hadi Raqqa, na sehemu kubwa ya mji imeharibiwa kabisa. Hapa ndipo wapiganaji wa Islamic State waliweka ngome yao. Operesheni iliyoongozwa na vikosi vya Marekani ilifanikiwa kuwaondoa na sasa maisha yameanza kurejea japo polepole. Nyumba yake imeharibiwa kabisa na umelazimika kulala ndani ya chumba kimoja.
Namshukuru Mungu tumerudi nyumbani. Nyumba yetu imeharibiwa, lakini ni afadhali kuliko kuishi kama wakimbizi katika kambi.
Kuna uhaba mkubwa wa maji na umeme mjini Raqqa, na pia kuna hofu ya mabomu yaliyotegwa ambayo hayakulipuka. Lakini tabasamu katika nyuso za familia yake Umm Luai zinaelezea hadithi tofauti kabisa. Takriban watu 150,000 wamerejea makwao na wanasema wameridhika.
Cha muhimu zaidi ni kuwa tumerudi nyumbani. Tunamshukuru Mungu. Raqqa ilikuwa mkoa bora zaidi Syria. Mpango wetu sasa ni kujenga upya nyumba yetu na kurudisha hali ilivyokuwa zamani. Je, kuna sehemu yoyote bora kuliko nyumbani? Hakuna.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa unatarajia watu zaidi kurejea nchini Syria katika miezi ijayo. Inajitahidi sasa kushirikiana na mashirika ya misaada ya hapa kujenga upya mji huu na kuwapa huduma muhimu wakazi wake. Dayo Yusuf, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, mwanambuzi weme vuta ni kuvuta katika mashindano ya kukata na mundu wakati mbuzi waliposhindana vikali katika mji mkuu wa Uganda. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Ujao Jose Mourinho atamkaribisha Mauricio Pochettino Old Trafford kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Wingu la wasiwasi limegubika Manchester United na litaondoka ikiwa tu Mourinho atapata ushindi. Na kwa miaka 4 Pochettino alipojiunga na Spurs United wamekuwa wakiwazidi wakicheza Old Trafford. Katika mchezo wa mwisho utakumbuka walikutana kwenye nusu fainali ya kombe la FA, United wakiwazaba Spurs na kufuta matumaini yoyote ya kupata kombe lao la kwanza chini ya Pochettino. Hata hivyo, Spurs wameshinda mechi zao mbili za kwanza za ligi na watataka kuendeleza wimbi la ushindi. Pochettino hata hivyo hakuwa tayari kuzungumzia mzozo uliopo ndani ya Old Trafford kwa sasa.
I am not here to talk about my opponents. Only I need to see,
Siko hapa kuzungumzia wapinzani wangu, lakini nitazungumzia kimchezo kwa sababu tunacheza nao, lakini sitazungumzia wanafanya nini au kinachotokea.
of course, to have
Nina uhusiano mzuri na Jose Mourinho tangu wakati nikiwa Espanyol na ninamheshimu sana yeye pamoja na watu wote wa Manchester United.
considered some aspect to him and full respect to the club, to Manchester United, and only we are going to be there Monday trying to win the game.
Tutakuwa Old Trafford kujaribu kushinda mchezo na muhimu ni pointi 3.
The most important is the 3 points.
Matokeo ya mchezo huyo utapata katika bbc.com kwa Kiswahili. Raundi ya mwisho ya klabu bingwa Afrika itachezwa kesho na ni mtihani mkubwa kwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Klabu hiyo ya mjini Pretoria lazima ishinde mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Horoya ya Guinea, vinginevyo Horoya wanasonga mbele. Mabingwa watetezi Wydad Casablanca wa Morocco tayari wameshinda kundi C kabla hata ya kukutana na Port ya Togo. Katika kundi A, Al Ahly ya Misri na Esperance ya Tunisia tayari zimefuzu, kwa hiyo itakuwa ni nani anamaliza kileleni? Tupisa Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana uhakika kumaliza kileleni baada ya kushinda mechi zao 5. Na katika kundi D, Etoile du Sahel ya Tunisia wanasonga mbele kama washindi wa kundi, huku Primeiro Agosto ya Angola ikitarajiwa kuungana nao kusonga mbele. Naam, mbuzi takriban 70 wamepambana vikali nchini Uganda katika mchezo wa wanyama hao ambao aghalabu huwa ni kitoweo. Kulikuwa na mbio 6 katika siku nzima za mpambano mkali na kila mpambano ukishirikisha mbuzi 10. Mchezo huu umerejea baada ya kutokuwepo kwa miaka 5, huku watu maarufu na maalwatan wote wa Uganda unaoona hapo wakikusanyika kwenye mwambao wa ziwa Victoria kushuhudia mbuzi gani ameshinda. Na mshindi wa kwanza alipewa mbuzi. Sio kweli. Naam, wanaharakati nchini Sierra Leone wanasema kuwa mfumo wa haki unakaribia kuporomoka tangu vita vya kikatili vilipomalizika mwaka 2002. Nchi hiyo imeshindwa kubuni mtandao wa kitaifa wa taarifa za mahakama. Hii imekuwa na athari kubwa kwa wafungwa ambao wamerejea kupitia gerezani. Picha za hivi karibuni ambazo zimepigwa Na BBC zimepigwa kisirisiri kusini mwa nchi hiyo zimeibua hisia kali miongoni mwa umma. BBC imepata fursa ya kipekee kuingia katika gereza la Bo. Tunatoa tahadhari kuwa picha hizi ambazo unakaribia kuziona, maelezo yake pia vinaweza kuwa vya kutisha kabisa. Dina Gahamanyi anatusimulia.
Hewa ni nzito hapa na uchafu ni mwingi pamoja na kinyesi. Wengi miongoni mwa wafungwa wamepata uvimbe pamoja na magonjwa mengine ya ngozi. Kama ilivyo katika magereza karibu yote duniani, mkuu wa gereza hapa Bo anasema gereza hili lina idadi mara tatu ya uwezo wake. 70% ya wafungwa waliomo gerezani bado hawajashtakiwa rasmi mahakamani. Miongoni mwao ni mwanaume huyu. Amekuwa gerezani kwa miaka 15 na sasa ana matatizo ya afya ya akili.
Tunataka maafisa wawapatie wafungwa mahitaji ya msingi kama vile dawa, chakula mara kwa mara na maji, pamoja na malazi yanayofaa.
And all other visitors in. Visitors in!
Katika gereza la wanawake hali siyo nzuri zaidi. Limejaa wafungwa kupita kiasi. Baadhi yao ni akina mama. Wanawakuza watoto wao wachanga wenye umri wa wiki 2 hadi mwaka mmoja hapa.
Nikiangalia kwa ujumla kile nilichokiona katika gereza la Bo inamaanisha kwamba bado tuna mengi ya kufanya. Huo ndio mtazamo wangu. Ni zaidi ya kushtua. Tunaweka juhudi zetu pamoja kuangalia ni vipi tunaweza kupunguza baadhi ya mateso wanayopitia watu wetu.
Wanaharakati wanasema mfumo mzima wa magereza umevunjika.
It's quite appalling, it's quite challenging, and it's really need urgent action to make it.
Hali inatisha, ni changamoto, na kwa kweli hatua zinahitajika kuitatua haraka.
It needs to be fixed because it's broken.
Mfumo unahitaji kujengwa kwa sababu umevunjika.
You will be shocked to know that, in fact, people on traffic offenses and misdemeanor actually are populating the prisons more than any other person else.
Utashtuka kutambua kwamba watu wenye makosa barabarani na mengine madogo wamelimbikizwa gerezani zaidi ya wenye makosa mengine.
Ni lori moja tu linalotumika kuhudumia magereza yote ya kikanda. Wafungwa wake kwa waume hushinda siku nzima wakiwa wamesimama wima hapa bila huduma ya mahakama wala choo. Hali ni mbaya. Wafungwa wanasema wanatumai siku moja mamlaka zitabadilishwa na kufanya maisha yao kuwa bora zaidi. Dina Gahamanyi, BBC.
Napata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hiyo ya Dina Gahamanyi. Baraka Erasto ameniandikia kwenye Facebook. Asante sana Baraka kwa ujumbe wako huo. Wewe unasema kwamba nidhamu ya mtu hurekebishwa pale tu anapopata stahiki zake na si mateso, kwani mfungwa si mtumwa, ana haki ya kuishi kikatiba. Vile vile umepata ujumbe wako Abdalla Mgeni. Asante sana kwa ujumbe wako Abdalla. Wewe unasema kwamba hakika magereza ni sehemu ya kurekebisha wafungwa. Kwani Tanzania tumeshuhudia wengi wao wakiachiwa huru, huo waadilifu sana. Na vile vile John Mgejwa, wewe unasema kwamba ujumbe wako huo, magereza iwe sehemu ya ajabu kabisa ili watu wote wenye kutenda makosa wasiwe na moyo tena ya kutaka kurudia makosa wanapotoka gerezani. Asante sana kwa ujumbe wako huo ambao utuandikia, na shukrani sana kwa wote ambao tumepata ujumbe wako hatukusoma. Naam, na hatimaye umewahi kufikiria kucheza mchezo wa drafti ndani ya maji? Kama ni hivyo basi wenzio wameshakuwahi. Jamaa wameandaa michuano ya kucheza chess, ni kama draft tu lakini ndani ya maji. Hii ni kama draft lakini unahitaji kuwa makini zaidi. Huruhusiwi kutoka ndani ya maji hadi ucheze mchezo mara moja. Mechi moja inaweza kudumu kwa nusu saa hadi saa moja. Asante sana, mwisho wa Dira ya Dunia, na nikwambie tu kwamba leo tumetimiza miaka 6 tangu Dira ya Dunia ianze. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.